Yetu ni Tanzania.
506.
Tano, idadi ya watalii milioni 5. Sita, mapato dola za Marekani bilioni 6.
Siku chache baada ya kutangazwa takwimu za idadi ya watalii katika ardhi ya Tanzania baada ya kipindi cha COVID-19, Kadoshi TV inazungumza na baadhi ya wadau katika sekta hii ya utalii. Nyie kama wadau wa sekta ya utalii mnalizungumziaje jambo hili?
Wizara iliweka mpango mzuri, waliweka bei nzuri kwa ajili ya Watanzania kwenda mbugani, na kulikuwa kuna kampeni kabambe kutokea kwa TTB kwamba Watanzania kipindi cha likizo mwaka 2023 na kabla ya hapo pia kulikuwa kushakuwa na kampeni kama hizo kuhamasisha Watanzania kwanza kwenda kutalii ndani ya vivutio vya Tanzania. Lakini pia ukiachilia hivyo, ile milioni 2 ile ni zao la Royal Tour ambao alifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba serikali inao mwelekeo, kuna kitu ambacho inakitaka. Kama nilivyotangulia kusema Doto, nina confidence kubwa kwamba Tanzania itafika mbali kwa sababu tayari serikali inataka kufanya jambo hili, imeweka msisitizo Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa kupitia Royal Tour. Ile ni zawadi ya generation, ile ni investment ambayo ile movie itaendelea kuonekana na movie nyingine zaidi ambazo zinaendelea kutengenezwa, Amazing Tanzania, automatically zile zina create wageni wengi zaidi kwa generation ya kwa miaka miwili mitatu mbele na kuendelea. Kwa hiyo nina confidence kubwa, lakini pia nina confidence sana na wizara kama nilivyokuambia kwamba watendaji wote wako available, Mheshimiwa Pin yuko available, katibu mkuu yuko available, mkurugenzi wetu wa utalii Dr. Teresa yuko available muda wote. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna shida, kwa sababu imagine kama watu wako available, tuna mawazo sisi kama wadau, tuna place mawazo yetu yatafanyiwa kazi, tutaweka pressure, tutakumbusha. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanakwenda kwa namna hiyo, kwa sababu ni chain ya ufanyaji wa kazi.
Nini wito wako kwa wadau wenzako wa utalii, nafasi yenu katika kuhakikisha takwimu hizi zinaendelea kwenda juu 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 zaidi?
No, mimi ukiniuliza kuhusu wadau, wadau ni watu makini sana na wanafanya kazi kubwa sana kuitangaza Tanzania nje ya nchi. Wameinvest sana, wameinvest katika biashara, wameinvest katika huduma ndani ya nchi, wameajiri watu wengi. Kwa hiyo naamini kwamba tayari ni watu makini, wanafanya kazi yao. Kwa hiyo ni jitihada tu ndogo, ni coordination kati ya wanaoongoza na wadau wa utalii na kuendelea kuinvest katika biashara hii, kwa sababu biashara hii pia ina ushindani. Biashara hii ni biashara ya kimataifa. Ziko nchi kibao ambazo zinashindana kwamba wageni wasije Tanzania waende nchini kwao. Kwa hiyo sisi kama wadau ni kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunavutia zaidi watu kuja kuipenda nchi yetu na kuja Tanzania. Hilo ndio swala la msingi.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara, na hapa ni ndani ya jiji la Arusha na hii ni Kadoshi TV. Dickson, mimi nimemaliza na nina imani hata wewe utakuwa umemaliza. Au una lolote la kumalizia?
Sina jingine.
Kila la heri na muendelee vizuri huko.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.